Siku zote huwa nakwambia kwamba kama bado hujakuwa mwanafamilia wa Bongo TZ, basi subscribe, share, like, alafu uandike comment, kwa sababu hapa ndio sehemu sahihi ambapo wewe utakuwa unapata zile habari za kimichezo mbalimbali ambazo zimeweza kujiri huko kunako mitandao ya kijamii. Kama tunavyofahamu kwamba siku ya jana baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba akiwepo Muhindi wa Simba ndo ambaye aliongoza kikosi hicho cha kushambulia upande wa Jayrutty na kuzungumza mabaya mbalimbali juu ya kile ambacho amekifanya Jayrutty, wakianzia kukosoa pale pa X Factor, wao wenyewe wakisema kwamba wanadai pesa zao na wanahisi kama Mohamed Dewji anashindwa kupatia haki zake za msingi. Sasa lile jambo limekuwa na sintofahamu, kitu ambacho kilichopelekea mpaka muda huu ambao mimi nazungumza na nyie na kuletea habari hii ni kwamba Muhindi wa Simba pamoja na wenzake wote ambao walikuwepo kwenye presi ile wameshakamatwa na jeshi la polisi, wanahojiwa hivi sasa. Kubwa zaidi, kwa taarifa ambazo mimi nimezipata, watakuwa wanaulizwa nani kawatuma, malengo makubwa ni yapi, lakini je, wao wanapata wapi nguvu ya kuzungumza? Makubaliano baina ya klabu ya Simba na Jayrutty wanayafahamu mpaka wanatoka hadharani na kuja kukebei juu ya kile ambacho wanachokifanya, kwa sababu jezi za Simba ziliambiwa wanunue jezi 100,000. Jezi 100,000 hazijafika. It means kwamba kwenye yale makadirio ambayo Jayrutty aliweza kuyaweka yameshindwa kufikia kitu ambacho kinachopelekea wao kushindwa kufikia kile ambacho walikipanga kwamba kununua X Factor, lakini wakavuka mbali wakazungumza mambo mengi sana. Wao wote walikuwa upande wa Mohamed Dewji. Kwa hiyo hivi sasa taarifa ikufikie wewe ambaye sasa hivi hii unaitufuatilia ni kwamba mashabiki yao nguli wa soka wameshaweza kukamatwa na jeshi la polisi, lakini kitu kikubwa ambacho kina wakabili ni kuichafua brandi ya Jayrutty. Kwangu mimi nahisi ni sawa kuwakamata kwa sababu kwa kile ambacho kilichokuwa kinaendelea, lakini pia ukiangalia na hali iliyokuwepo ndani ya kikosi cha Simba, wao walikuwa kama wanachochea moto hivyo, kwa sababu timu ipo kwenye kipindi kama hiki inashiriki ligi, wao wanakuja kutokea from nowhere wanaharibu hiki. Hii issue ilishawahi kuwatokea hata akina Dr. Mohamed Abbas walivyoweza kushambulia upande wa Mohamed Dewji, walikamatwa na kuwekwa ndani, lakini leo imekuja kutokea upande wa Mo kushambulia Jayrutty, wamekamatwa pia wamewekwa ndani. Hivyo ni funzo kwa kweli, kama hapo wakamatwa wakitolewa kila siku wakiwa wanaenda kuripoti kwenye jeshi la polisi, bila shaka akili zitawakaa sawa. Wewe nini maoni yako juu ya hiki ambacho kinaendelea hivi sasa? Hayo yote tuandikie komenti yako hapo fupi, lakini kuna baadhi ya wadau pia akiwemo akina Mchoma Mapovu ameweza kutoa maoni yake juu ya hiki ambacho kinaendelea. Huyu hapa Mchome Mapovu naye pia akizungumza juu ya hiki ambacho kinaendelea. Lakini kikubwa niendelee kushauri wewe ambaye unatufuatilia kila siku ni kwamba usisahau tu kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment kwenye YouTube channel yetu. Sisi tutahakikisha tunakuletea zile update na matukio ambayo yanakuwa yanajiri kunako mitandao ya kijamii uweze kufahamu. Bye bye.
Guys, mimi kwa maoni yangu sijapenda Muhindi kukamatwa na polisi. Yaani kama ameitwa polisi amekamatwa, nadhani palikuwa kuna maamuzi mengine sahihi. Jayrutty, umekuja kwenye mpira, utakutana na maoni mengi ya hovyo, utakutana na mashabiki waliofyatuka akili. Simba haiko poa, Simba haifanyi vizuri. Yanga ile pale, GSM anasemwa leo kesho, injinia anasemwa leo kesho, Yanga inasemwa leo kesho, lakini sijawahi kuona wala kusikia kwamba kuna shabiki wa Yanga kakamatwa akapelekwa polisi. Guys, iko hivi, polisi sio sehemu nzuri ya kupelekana. Yaani kwa watu ambao hamjawahi kupelekwa polisi, labda ya mambo yameyajui. Mimi nishawahi kupelekwa polisi na pajua. Sio sehemu nzuri ya kupelekana. Yaani leo hii shabiki wa Simba unayefurahia Muhindi kwenda kule ni kwa sababu hujaenda. Polisi sio kuzuri. Guys, mi simu yangu mpaka leo sijui hata yaani nyie sikilizeni, kule sio kuzuri. Nimepoteza akaunti, simu yangu mpaka hivi sijapiga, yaani sielewi nini kinaendelea.
Polisi sio sehemu nzuri. Mimi nadhani Jayrutty palikuwa kuna maamuzi sahihi zaidi ya hayo uliyoyachukua. Yule ni shabiki, una uwezo wa kumpa demand notice, ukaonana naye ukampa mipaka yako unaotaka afanye kuhusu wewe basi, lakini kumfanya aende polisi, mimi nimejisikia vibaya, yaani nimejisikia vibaya sana, nimejisikia vibaya sana. Na aliye karibu na Jayrutty amtumie video hii, sio njia sahihi ya kutatua matatizo ya aina hiyo. Jayrutty, wewe una njia sahihi ya kumfanya yule muhindi asikuzungumze.